Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Naam, ndugu zangu, haya tunaendelea inshallah ndugu zangu katika mlango wa tahara kwenye kitabu chetu hichi Al-Mabadi al-Fiqhiyya, na nukta ya mwisho tunazungumzia ambayo imeandikwa ni mtunzi katika tahara hapa ni kuhusiana na adabu qadha'i al-haja, adabu za kwenda chooni au za kwenda haja. Adabu qadha'i al-hajati, adabu za kwenda kufanya haja. Yustahabu liqadhi al-hajati, inasuniwa kwa mwenye kwenda kufanya haja, an yaqula, aseme, inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, baita alkhalai, chooni, bismillahi, kwa jina la Allah, a'udhu billahi, ninajilinda kwa Allah, minal khubuthi wal khaba'ith, kutokana mashetani ya kiume na mashetani ya kike. Wa an yaqula, na aseme, inda khurujihi, wakati wa kutoka kwake, alhamdulillahi alladhi, sifa kwa ukamilifu ni za Allah ambaye adhhaba anni aladha, aliyoniondolea mimi udhia, wa afani, na kanipa afya. Yustahabu liqadhi alhajati, inasuniwa kwa mwenye kwenda kufanya haja, ima haja ndogo ama haja kubwa, an yaqula, aseme, inda dukhulihi, wakati wa kuingia kwake, kuingia wapi? Baital khalai, nyumba ya haja, yani kuingia chooni. Bismillahi, kwa jina la Allah, a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, najilinda we Allah kutokana na mashitani mabaya ya kiume na ya kike. Wa an yaqula inda khurujihi, na aseme wakati kutoka kwake, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani, shukurani kwa ukamilifu za Allah ambaye ameniondolea mimi udhia na akanipa afya. Tayib. Wa yahrumu alayhi, na ni haramu kwa huyo mwenye kwenda haja, an yastaqbila alqiblata, kuelekea qibla, wa an yastadbiraha, na kukipa mgongo. Hili jambo hilo ni haramu. Mtume anasema idha jalasa ahadukum lihajatihi, anapokaa mmoja wenu kwenda kufanya haja yake, fala yastaqbil alqibla, asileke kibla, wala yastadbiraha, wala asikipe mgongo. Kwa hivyo yahrumu alaihi, ni haramu kwake yeye, an yastaqbil alqiblata, kuelekea qibla, wa yastadbiraha, na kukipa mgongo, fi suharai, katika maeneo ya wazi kama majangwani huko amekwenda, basi asikipe mgongo wala asikipe kibla. Lao ama katika yale majengo ambayo vimeandaliwa maalumu, basi pale tena hamna tatizo. Lakini vizuri mtu akijenga choo chake mwenyewe, basi aepuke kuelekea kibla na kukipa mgongo, asifanye hivyo. Akiheshimu kile kibla, akitukuze, akipe heshima zake. Wa an yabula fawqa qabri, na ni haramu kukojoa juu ya kaburi. Wa an yabula fawqa qabrin, na kukojoa juu ya kaburi ni haramu. Wa yukrahu lahu, na vile vile inakatazwa kwake an yabula qaima, kukojoa usimama. Ingawa hili lina mjadala, kwa sababu ziko riwaya zinathibitisha kwamba Mtume sallama aliwahi kukojoa usimama, lakini inategemea na mazingira. Mazingira yetu sisi ambayo vyoo vyetu vya taizi, basi unalazimika ni kuchuchumaa. Wa fil ma'i rakida, katika maji ambayo yametuama hayendi kwenye vidibu kama mikojo mle, haitakikani. Wa tahta shajara, na chini ya miti almuthmiratu, yenye matunda, mti una matinda, mwembe vile, mchungwa, mtufaa, usifanye haja pale. Wadhili, na katika vivuli, pengine watu wameweka vivuli vyao katika mikungu pale, usikojoe katika vivuli. Wa fi mahabi rihi, na katika mahali penye mwelekeo upepo, kule unakotokea upepo kule usikojoe. Walmughtasal, na mahali pa kuogea pamewekwa kwa ajili ya kuoga tu, pengine mathalani unakwenda kunya, usinye. Walmahali sulbi, na mahali pa gumu pakavu pale, kama katika taizi, katika jiwe vile. Wathaqab, na katika mahali ya vishimoshimo katika ardhi mle, pengine mna wadudu mle wakati mwingine. Watakalumu, na kuzungumza, lighairi hajati, bila shida yote usizungumze. Wa hamlu ma fihi dhikrullahi, na kuchukua kile ambacho kina utajo wa Allah. Hutakikani kwenda chooni kuchukua chochote chenye utajo wa Allah, isiyo na dhikri Allah, isiyo na Qur'ani, isiyo na jina la ilaha illallah, pasina, yani chochote chenye utajo wa Allah usiingie nacho. Wa yukrahu, inakatazwa kwake yeye, Wa yukrahu lahu, inakatazwa kwake nani? Kwa yule mwenye kwenda haja, an yabula qaima, kukuja usimama, sikuja usimama. Lakini nasema tena kwamba kuna mazingira yanakulazimisha kuja usimama. Pengine uko na porini mwanamume kule usiku wa kiza, huwezi kuchuchumaa, utahofia. Na mazingira mengine ambayo itakulazimisha kukuja usimama. Wa fil ma'i rakidi, na katika maji yaliyotuama hayaendi, usikojoe mle. Maji yanaendelea na anaendelea tena sawa, lakini maji yametuama hivi katika hodhi unakojoa bwana. Wa tahta shajarati almuthmirati, na chini ya mti wenye matunda, hasa mti ambao matunda yake yanaliwa. Wa dhil, na katika vivuli vya watu. Wa fi mahabi rihi, na katika mapigo ya upepo, katika mapigo ya upepo, yani kule upepo unakotokezea. Wal mughtasal, na mahali mlimwandaliwa kwa ajili ya kuoga. Wal mahali sulbi, na mahali mkavu mgumu mle. Wathaqabi, na mahali kwenye vishimo shimo vitundutundu. Watakalumu lighairi haja, na kuzungumza bila ya haja yoyote. La kama mathalan pengine una shida fulani, ushaingia chooni mle, ushavua nguo, kuna jambo fulani unakitaka mathalan, basi unaweza kuzungumza. Umeona joka mle wakati na fulani, unaumwa wakati mwingine mle utazungumza. Wa hamlu ma fihi dhikrullahi, na kuchukua kile ambacho chenye utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yanakatazwa hayo. Siwezi kusoma Qur'ani, kuchukua kitu ambacho kina utajo wa Allah usikichukue unapokwenda haja. Hizi ni tunawekewa taratibu hizi na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kupita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mengine hapa ya kuzungumza ni kwamba katika hizi dua hizi, dua ambayo imethibiti zaidi wakati wa kutoka chooni kusema ghufranaka, ghufranaka, hii ndio sahihi zaidi. Na hii nyingine a'udhu billahi minal khubuthi wal khaba'ith, ukitaka kuingia. Lakini utaingia ni vipi? Ni pale ambapo unapofika, hichi ndio choo sasa. Kabla ya kuingia unasema dua hii, halafu unaingiza mguu wa kushoto katika choo. Ukimaliza haja zako unatoka chooni sasa. Ukishamaliza kutoka chooni pale unatanguliza mguu kulia, halafu unasoma dua hii ghufranak. Itakuwa hapo umeshajiepusha na mazagazaga na balaa mbalimbali ambayo yako katika ulimwengu, hasa mashetani ambao siku zote hawa nao na wanatuinda katika kila kona ya ulimwengu. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya adabi qadha'il haja ya zile ambazo mtunzi wa kitabu hichi ameziweka katika mlango wake huu, adabu qadha'il haja. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Allahumma atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.